Kwa hiyo ngoja tumkaribishe, atakapokuja basi tupigie vigelegele, makofi na mengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna lile andiko letu moja tu la kitabu cha Hosea, ile sura yake ya 4 na vile vistari vyake vya 5. Huu ndio msingi wa neno letu kwa hizi siku zote tatu, hizi wiki tatu au mbili, na hivyo hatutakosa kuipitia tena hapa. Naomba niisome kwa haraka. Hosea 4:5 hadi 13 inasema hivi: Na wewe utajikwaa wakati wa mchana, na nabii naye atajikwaa pamoja nawe wakati wa usiku, nami nitamwangamiza mama yako. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kadiri walivyozidishwa, kwa kadiri hiyo hiyo walimtenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu. Hujulisha dhambi ya watu wangu, hujifurahisha moyo kwa uovu wao. Hata itakuwa kama walivyo watu ndivyo atakavyokuwa kuhani, nami nitawaadhibu kwa ajili ya njia zao na kuwalipa kwa matendo yao. 10. Nao watakula lakini hawatashiba, watafanya zinaa lakini hawataongezeka, kwa sababu wameacha kumwangalia Bwana. Uzinzi na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Watu wangu hutaka shauri kwa gongo lao na fimbo yao wahubiri mambo, maana roho ya uzinzi imewakosesha, nao wamekwenda kuzini mbali na Mungu wao. 13. Hutoa dhabihu juu ya vilele vya milima na kufukiza uvumba juu ya vilima, chini ya mialoni na milibua na miela, kwa kuwa uvuli wake ni mwema. Kwa sababu hiyo binti zenu huzini na bibi harusi zenu hufanya uasherati. Amen. Nadhani tunaendelea na lile somo letu la simu
Ni 14 mwisho.
13.
13.
Ndiyo.
Okay.
Neno letu ni je, waweza ungana nami kwa yanayodaiwa kuhusu simu? Na teme yetu ya siku ni pepo aliyopandikizwa ndani ya simu yako. Tumeeleza mambo mengi, tumetangulia na kuwa na kiasi, na baada ya kuwa na kiasi tumeingia katika kipindi hiki cha simu, na katika kipengele chake cha faida tuliyo nayo au ilimo ndani ya simu yako. Nadhani tumeeleza mambo mengi hapo wiki jana. Tumeeleza faida. Kwa nini tueleze simu ina faida?
Simu faida yake kwanza ni urahisi, inafanya urahisi wa mambo ambayo ungeyakuta kuwa magumu angu mngeyafanya kwa muda mrefu, lakini simu inarahisisha haya mambo kufanyika hata kwa sekunde ngapi. Unapotaka kuzungumza na mtu aliyoko mbali, nadhani simu inarahisisha wewe kuita na kuzungumza kama mtu aliye karibu au watu walio karibu. Na tumeeleza kwamba hiyo simu pia imefanya dunia. Faida yake ya kwanza, simu imefanya dunia ambayo ni kubwa kuliko fahamu zako wewe. Hiyo dunia inaletwa pamoja na kuwa kama vile kijiji. Hiyo ni maana moja ya simu. Kwa hiyo tunaposema yale madhara ambayo yaliyomo ndani ya simu, lakini ndani ya simu ukiichunguza vizuri utakuta mna faida yake ambayo nayo inafaidia kwa njia hata ya utu, hata katika njia ya kiroho. Simu utakuta ni chombo ambacho kinasaidia katika Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma katika Mdo sura yake ya pili versi yake ya 5:12 pale, aliye tayari anaweza kasome.
Matendo
Matendo ya Mitume, Mdo, Matendo ya Mitume sura yake ya pili 5:12.
Matendo sura ya pili aya yake ya 5 tunaishia ngapi?
Tunaishia 12.
12.
12. Aya ya pili, sura ya pili
Sura ya pili kistari cha 5 naishia ku 12 pale.
Tunasoma hivi 5. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi walikuwa watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanyika, wakashikwa na fadhaa, na kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe, wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiziana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Wafarasi na Wamedi na Waelami na wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakirene na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakiingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine
Hizi yake.
walizihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukichunguza simu kabisa kwa andiko hili utakuta simu ina lengo kubwa au ina faida hii ya kuwaleta watu pamoja. Unakuta watu walioko Kongo, watu walioko huko Australia, walioko Marekani, lakini wanaweza wakakutane mahali pamoja wakifanya kikao, wakikutana kwa ajili ya kujadili jambo fulani. Huyu akiwa mahali na huyu akiwa mahali na huyu mwingine akiwa mahali pengine, lakini kupitia chombo hiki cha simu inawaleta watu walioko katika dunia mzima kwenye makilomita ambao huwezi kuhesabu, lakini simu inawaleta pamoja.
Na wanazungumza lile ambalo wamelipangilia kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa ajili ya maendeleo ya familia, kwa ajili ya maendeleo ya jamii yote mzima. Kwa hiyo utakwenda kukuta simu ina faida sana katika maendeleo ya watu, hata katika maendeleo ya kiroho. Na ndipo utakuta hata mahubiri mengi yanapita, yanayofanyika hata Marekani, yanayopitika hata huko Tanzania, walioko Australia wanayafuata kupitia chombo kinachoitwa simu. Kwa hiyo utakwenda kukuta simu ni chombo ambacho kina faida katika ulimwengu wa leo. Si upande tu wa watu wa dunia, lakini hata kwa upande wa watu wa kiroho inawakusanya pamoja, inawafikishia ujumbe wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hilo linakwenda kupondwa na nini? Ni yale matumizi mabaya ya simu ndiyo yanaleta simu kuonekana kama chombo ambacho kinaweza kikarahisishe maovu. Lakini ukichunguza simu kama unaitumia kwa ufasaha, utakuta simu ni chombo kabisa ambacho kinaweza kikawahubiri watu walioko dhambini huko na wako mbali, wewe hujafika, lakini inasababisha watu waje kwa Yesu kupitia hicho chombo. Ujumbe ukiendelea kupita kupitia chombo hicho cha simu. Pia simu hiyo ina faida ya kuleta ndugu na marafiki waliokuwa mbali na kuwaleta karibu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi nadhani kwa mfano mzuri tu kama tuliopo hapa, nadhani maeneo ya hapa Australia ni maeneo geni kwetu. Sisi ni kama vile wageni hapa. Na kila mara naweza nikazamirie labda kuongea na mtu wa familia yangu, mama aliyebaki nyumbani, kaka aliyebaki nyumbani, na kaka ambaye ameingia katika nchi nyingine ambayo iko tofauti na hapa ninapoishi mimi. Lakini kupitia chombo hicho cha simu kinakusanya watu katika akili na kiroho, na watu wanakaa pamoja kama ndugu. Tukisoma Zaburi, twende kwa Zaburi 133 mstari wake wa kwanza na ule wa tatu pale.
Zaburi ya 133, 133 na tunaanzia hapo hapo.
Anzia hapo kumoja yake tu.
Okay, tunasoma hivi: Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza
ndugu wakae pamoja kwa umoja.
ndani ya ndugu na ndugu, mna hamu ya watu wakaribie na wakae pamoja kama ndugu.
Ni kama mafuta mazuri kichwani
Ona inavyoleta ile, yani muonekano wa kupendeza.
yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermon ushukao milima ya Sayuni.
Ndio.
Maana ndiko Bwana aliko waamuru baraka, naam uzima hata milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona ilivyo vyema na kupendeza ndugu kuwa pamoja kwa umoja. Yaani watu wanakaribiana kuwa pamoja hata endapo wako mahali mbalimbali. Lakini kupitia chombo hiki kinafanya mtu achangie katika kazi inayofanyika hata Kongo, inayofanyika mahali pengine ambao wewe mwenyewe hujajisumbua kuchukua safari, uende kwa mguu au ulipe nauli ufike maeneo. Lakini unakuta kupitia simu unaendelea kufanya kazi kwa maeneo yaliyoko mbali, na inawakusanya watu mkiwa pamoja. Mawiki juzi hile nimepata habari baba amekufa nyumbani, lakini nilikutaniwa nina furaha. Ni kama vile hakuna habari yoyote kule nyumbani ya kwamba tumefisha au tumepotelewa na mzee ambaye alikuwa faida sana katika maisha yetu. Lakini kwa dakika zisizohesabika mbili tatu nimepata habari kupitia simu ya kwamba baba yako fulani amekufa, na ni mzee niliyekuwa nimempenda sana. Nikaja kuchunguza kitu simu, nikatamani mimi labda nifike kilioni huko, lakini kulingana na ile trajet ambayo iko hapa mpaka nyumbani kwetu Kongo, nikakuta pale yawezekana mtatupa hata milioni ya pesa au mtachukua Na yawezekana mtakuta ule mwili wa mtu haupo tena pale, lakini kupitia simu nimekusanyika katika vile vikao vya kuandaa safari ya huyo mzee, na mimi nikiendelea kuwepo hapa Australia. Nimeendelea kuchangia pamoja na wengine ambao wanaendelea kuchangia kwa ajili ya kuonore ile safari ya yule mzee, na mimi nikiendelea kuwepo hapa. Simu imenisaidia kwa mchango, kutuma mchango wangu wa mawazo. Imenisaidia katika kutuma mchango wangu wa pesa. Simu yenyewe imenisaidia hata kuona ule mwili wa mtu pale jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo utazame jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wawe pamoja wakiwa na umoja. Kupitia simu inaendelea kutukusanya pamoja na ndugu, tukiendelea kufanya kama wandugu waliopo pamoja na waliopo karibu. Kwa hiyo utakwenda kukuta simu ni chombo ambacho kina umuhimu sana, lakini kinaendelea kuharibiwa na nini? Na matumizi mabaya ya sisi tunavyotumia hiyo simu. Na ndiyo inatuangusha katika kumfanyia huyo shetani kampeni, tukiacha kombo mapenzi ya Mungu. Kuna faida nyingine ya simu. Simu inaharakisha habari zetu kwa muhusika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo zamani yawezekana hawa watoto ambao wamekuja kuzaliwa huko, nadhani tumeanza, habari zimeanza na watu paka afanye hatua kutembea kwenda kupasha habari maeneo. Watu walikuwa wakisumbuka, wanatoka kule kwetu kubashimu muma, wanaenda kubashimu enda huku Makobola. Nani mtoto wao amezaa ambaye ameolewa na bashimu muma? Hivyo walikuwa wanachukua kijana pale, na hizo baskeli zenyewe hazikuwepo. Magari yani ilikuwa ya kubangaiza bangaiza. Kwa masaa 10 na kidogo mnaona gari inakuja kupita mara moja tu kutwa mzima, na hii itakuwa imejaa, utafikiri labda ni saa. Yaani mtu anatolewa hapa, anasumbuka, anaenda, yani anatembea masaa 12 anaenda kupasha habari. Na anapofika huko yeye mwenyewe yuko hoi, hana hata raha, hana hata muda, yeye mwenyewe anajihisi anachoka, hana hata nafasi ya kupasha habari ambayo ametumwa kwa sababu ya safari aliyoipita. Ikafikia kipindi cha watu wanaanza kufundishwa kuandika, wakaanza kuandika barua. Sasa hiyo barua itaenda na nani? Na kipindi hizo gari hazionekani kwa kila muda. Hivyo mkiona mtu mwenyewe anapita, yani mtaenda mnaandika kule na mnachora msalaba kama ni mtu ambaye amekufa, mnampa huyo, utaenda kuacha pale, yani kubashimu enda huko Makobola au bashimu minji ba pale pale wapi? Kabumbe pale. Yani hiyo barua inaenda katika mizunguko. Ikifika hapa labda atapumzika, amechoka na safari, analala pale. Kesho yake anaenda. Kitu ambacho kingechukua kwa kilomita tu kama 200 au 100 na kidogo 50, lakini kinachukua wiki mzima ili watu wafikie sasa kujua habari ya fulani amekufa, alishazikwa na yawezekana wameisha sambaza msiba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini simu hiyo inarahisisha kwa yule ambaye ni mlengwa wa ile habari. Itakuta baba amekufa kule nyumbani, kwa sababu ya habari haijanifikia mimi, nitashinda nikunafanya kazi kwa wiki mzima na mwaka. Wengine wanajua habari baada ya miaka 2 kupita, ndio anajua baba yake alikufa huko. Unakuta wengine hawana habari tena, lakini wewe ukisikia baada ya miaka 5 na ni pale ndio unaanza habari, unaona kama vile mzee amekufa siku hiyo. Kwa hiyo utakuta simu ina faida ya kurahisisha habari zetu, lakini sasa hivi mtu anapokufa tu kwa dakika 2, na hizo dakika 2 hazipiti. Kwanza yuko katika mautiuti, anaanza kuparapara sijue kwa heri kwa heri, na tayari watu walioko Marekani wanajua tayari kama fulani anaanza kuacha kwa heri kwa watu, yani anapotea katika dunia hii. Kupitia hizo habari za hapa na hapa zilisaidia hata Esther kipindi walikuwa huku utumwani, ikafikirika kwamba Wayahudi wote wauliwe, lakini imeandikwa barua ambayo imerahisisha hizo habari na ikafanikisha wao kuondokana na hilo janga ambalo lingewapata. Mfalme ameandika mabarua, wakaandika barua, mwende mkatume hizo barua huko ya kwamba hapa kuna mipango ya sisi tuangamie. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo utakuta simu ina umuhimu sana, ina faida katika maisha yetu ya leo ya kisasa. Lakini baada ya kuitumia hiyo simu vibaya, ndiyo inatupeleka katika kutenda lile lililo tofauti na mapenzi ya Mungu. Na hii inatokana pindi tunapofanya bila kiasi. Kukosa kiasi ndani ya utumiaji wa simu ndio unatuangusha katika kutenda dhambi. Kama watu wanaendelea kuzini hata na wakwe. Utakuta habari na hizo picha ambazo hazifanani, yaani zinatumwa kwa mama mkwe, anaenda kuona yani mkwe wake, mkwe naye anaona mama mkwe, baba mkwe naye anaona nani, kwa sababu ya matumizi mabaya ya simu. Lakini malengo ya simu yawezekana ni kwa kurahisisha mambo yale ambayo yangekuwa magumu, yani ufanye safari na kwenda, lakini kwa dakika uko pale na uko pamoja na watu walioko dunia nzima, mnakaa sehemu moja na mambo yanaendelea, urahisi wa mambo unafanyika. Mtu anazikwa kwa muda wake, ile wedding inafanyika kwa muda wake, kila kazi inafanyika kwa muda wake, kwa sababu ya urahisi wa nini? Wa chombo kinachoitwa simu. Inarahisisha hata mzigo, inafanya mzigo uliokuwa mzito hautaubeba, lakini utaubeba tu ukiwa na security nzuri. Yaani inawekwa ndani ya simu na wewe unasafiri kama ambaye mtu asiye safiri na pesa. Watu wengi hapa nadhani tunatunzia simu zetu, nani pesa zetu hata ndani ya simu. Yuko ndani ya simu, unaenda unakagua, yaani hizo pesa zako zinakuweka katika security ya pesa zako. Hata huko huko Kongo, lakini hapa unaendelea kuangalia kwa simu yako, akaunti yangu haijaguswa. Mzigo ambao ungekuwa unapiga sijui unaangalia mheshimiwa uchile faranga au mboka, bado hatujagusa. Wewe hauna tena hiyo nafasi, ni kuangalia msimu yako tu, unaangalia akaunti yangu bado inaendelea kuwepo pale pale, haijaguswa na mtu. Wengi wakomesa wengi, yani sasa hivi hawabebi mizigo ya pesa kama akina Mzee Salehe walipokuwa wakitoka Chome wanaenda kuemelea pale Uvira, utakuta mzee anabebana na lufurushi lwa pesa, gunia ya pesa. Salehe mwenyewe tayari na mbali longi mbalabala mwalimu makono usangana na bala baruje bezimu baba mboko obilo musoda ruje bezimu no mboko tamono we timu itu yaikala na faranga ama yona kucha faranga bili upate faranga wao. Na hii ilisababisha watu wengi wakaacha barabara, lakini wanaendelea kutembea pori kwa pori, pori kwa pori, mpaka anaenda kushukia wapi? Anashukia Uvira. Lakini hizo pesa zinawekwa ndani ya simu, na wewe ukiendelea kuziona pale, yani ni kama vile ana chombo tu cha maongezi, anatembea anatembea, lakini kumbe mzigo mkubwa wa mamilioni umelala ndani ya simu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo simu usiichafue. Acha kuchafua simu, ni chombo kizuri ambacho kinarahisisha mzigo ambao ungeubeba na kuchokesha, lakini utaubeba tu, ni kama vile hauna mzigo unaubeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma kwanza Mathayo sijui 11 hii, tuone kama inasema nini.
Mathayo
11, 28, 29.
sura, ngoja tuangalie Mathayo kitabu cha 11,
Ndio. Mambo mengine siku hizi yani tunafanya fanya vya buya vya buya inanichanganya hata sijui reference zenyewe nilikuwa yani kama vile zinachana chana vile. Twende.
11:28,
Ndio. Kwa 29.
28 kwa 29 tunasoma kwa neno la Bwana. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ukiitumia simu vizuri utaikuta hicho chombo, yani ni chombo ambacho kitasababisha mzigo wako ulio mzigo mzito ambao we mwenyewe unahisi nitatembea nao namna gani, lakini simu hiyo itakusaidia kutunza huo mzigo na unageuka kuwa mzigo wa kubebeka, na ambao ulikuwa mzigo ambao ulikuwa mwali ya kuhatarisha hata maisha yako. Lakini Humo na unajikuta kama vile ya hauna shida ya kutembea, hauna shida ya mazingira, hauna shida ya usalama, na unaendelea, unaendelea, unaendelea. Yaani chombo hichi kinasaidia, lakini mizigo yetu ambayo inaongeleka humu ni ile mizigo ya dhambi ambayo Yesu mwenyewe anasema wewe uliye na mzigo wa dhambi ulete ili nikutue, mimi mwenyewe niubebe. Lakini ukifananisha kwa chombo hiki utakuta nacho ni kama vile kinasaidia, kinajibu kwa hali ya maisha yetu ya kimwili, hata ukikuta kwa maisha ya kiroho inasaidia, inaturahisishia mzigo. Ndio maana wengi wanaochoka na kwenda makanisani kwenda kusikia neno la Mungu, lakini anaweza akakaa nyumbani tu, anakaa hivi, lakini kupitia simu yake yuko kanisani.
Yuko live na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapokuwa maeneo hata yuko kwenye baa anakunywa pombe, lakini nyumbani pale kuna kikao, anaendelea kunywa pombe pale kwenye baa na anaendelea kufanya kikao, yuko nyumbani, na yeye yuko Australia, yuko Marekani, yuko Ufaransa, yuko Russia, na anaendelea. Matumizi mabaya ya simu ndio inatupeleka sisi tuanguke, twende kuzini, twende kufanya dhambi, lakini haijawa na malengo ya kufanya hivyo. Matumizi. Na hiyo inatokana na kutokuwa na kiasi. Kutokuwa na kiasi ndio kinafanya zile programu nyingi unazijaza mule, na programu zenyewe zitakuletea letea yale mambo. Wewe mwenyewe unaona neno simu na hiyo yeshisolo na majaribu. Sasa simu itakuwa na majaribu aje?
Wapi?
Ama ni wewe ndio umeseti hiyo majaribu? Wewe mwenyewe wabe maika, eh? Mtu anachopanga maika hano bino atatatenda imwitu ikale mwana wetu cyo teno maika lenge anolenga. Anyasa. Yo wapicha bene otenda bile ngama wanachwa mtu wo utosengira nake. Abe ika hano nalenga abe hano lenga maika masatu. Na hiyo la nini nosi. Kila mtu anaanza kupata picha gani hapo? Kila mtu.
Ni sehemu ya kupikia.
Hapo nataka kuja kupika chakula pale. Na hivyo wewe mwenyewe unapoweka hayo maika ndani ya simu yako, kwa nini hiyo mizigo haitakuja na wewe mwenyewe ndio umeweka chungu? Ni lazima sasa mizigo hapa, nimekaribishwa, nimeitwa, niende sasa nifurahishe roho ya huyo mama au huyo baba au huyo kijana au huyo mchungaji. Na wachungaji, na babeni, na babeni, na babeni bose wanayosanga noso na banabi abe amaika
Yes. Na manabii na ikembe na watawa.
na batao. Ukikagua simu yake kuliko kufuata mambo ya maana, utakuta tu ameweka micho ucho maika hii mizigo mafiga, yani ile nyumba yose yashikuchiwe jiko.
Mizigo ya mafiga ya ile Swahili ya jiko sema kupikia.
Wewe mwenyewe umejiwekea jiko pale. Sasa mwenyewe atakuja kule au mwenyewe anapita mwenyewe kwenye hii njia. Sasa na karibishwa hano. Yaani hano yale uwanja Yaani utapata hata haujaomba mlolongo wa hiyo mizigo, lakini unakuta inaingia. Na bale mrusha rusha ni sha chabo na bano watu.
Kujiunga na wao.
Sijajiunga na wao, lakini inaendelea kuja. Inakuja namna gani? Ndio biwa bya maika ile programu yoyo be amo bimsi. Tienjo urushisha mizigo.
TikTok.
TikTok na vingine. Matumizi mabaya ya simu, kutokuwa na kiasi katika matumizi ya simu ndio inasababisha wewe uyaweke yale mafiga, na kweli chakula cha kupika kule kinaendelea kuja, kinaendelea kuja, kinaendelea kuja.
Kutikitiki yani unaendelea kutiki, unaendelea kutiki tu TikTok kutiki.
Yaani ni hivi tu, hivi tu, hivi tu, Yaani utashindwa kufanya mpaka usiku utaingia na unakucha uko na kile chakula tu, yaani utachoka hata kupika chakula.
Hey. Mizigo. Mizigo.
Inasababisha mahusiano ya ndugu walioko mbali ambao walikuwa hawajuani na kuwaleta pamoja kama ndugu. Inasababisha mahusiano kwa ndugu waliokuwa hawafahamiani na kuishi kama ndugu, haijalishi umbali wa kutumia simu tu kwa umbali, lakini kutumia simu inawaleta hao ndugu ambao walikuwa hawajuani, ambao walikuwa hawafahamiani, lakini inawaleta pamoja na kujuana. Mimi nilipofika hapa Australia, nina watu wengi ambao sijui baba akazaliwa, amezaliwa na mama yake, Na baba. Kumbe hao nyuma ya baba naye wa baba kuna watu wengine walimzaa. Nyuma ya hao wengine wenyewe walizaa, waliozaa wa baba, kunazaliwa wengine waliowazaa. Yaani hao kunakuwa mlolongo hata wa generation 2 au 3, 4, 10. Lakini hapa nimepigiwa simu hazipungue 2 3. Kuona bado namba mpya hii tena ya nyumbani. Kwa wale wengine wanaogopa kupokea simu, mambo tunaja anya nacho wao simu. Mambo ile hii teka ile ndokalishira Australia. Lakini mimi mwenye simu ina shida hii. Mwito wa simu unafanya hata wakina mama mwana wakale mulelali ya nyumba. Lakini so yanda mwana lobya kwela kwa sababu simu inalia hapa. Hapendi kupoteza mwaliko wa simu. Obe yo ya mchulobi akino. Si wewe ndo mama yake. Ya hajamzaa huyo. Yaani ile hali amo buchibo simu mwana ale mumbocha umia o. Shwa tumi ashwa. Bama benyo mule muchakele alubirwa nga mule mubuchibwa ule na nibo ole ali apele na sangwa ya ile shishi shishi manye benyo wake na mwana hali akwela umia eshili mzee andoma mwana alele ole mtu ashima kwa kutumshika mbili, yaani hana njia tena, niende wapi? Simu. Hey. Baba ni bashina bota bashawi babise washu obe eyo ile bana ngabi yuho, yani ile kiburi ile bana bashika je, hapana haja kukaja. Wewe mwenyewe ndio unajichanganya, ni mtoto wako, mtoto ameumia. Na ile ile hata ile apeli kinani pale, yani anaweza kapiga hata kesho kesho kutwa, lakini hicho kidonda hakitajitibu pale, na wewe mwenyewe mama hajaenda kuangalia ile magumu. Hello?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakuta watu wanachanganya matumizi mabaya ya simu, kutokuwa na kiasi katika kutumia simu. Lakini nikapigiwa hiyo simu, ilipopigwa hivi mtu anaanza kujipresent kwangu eti mimi yani ole wachule ole yani wachule yani wiwa eta bino yani eshile bino na bino ali abembwe bino, yani tulikuwa pale Kabembwe na ndo akafanya hivi na ukawa mlolongo hivi yani bino. Sasa nikamuuliza, kwa huu familia ambayo tuko nao mimi na wewe, nikuite nani sasa? Nikuite bwana, kwa sababu ule undugu kama ukifika mwisho kwa yale majina ambayo yamo katika wandugu au familia, ikienda kupea yaani haina nafasi tena, ndio yanaitwa bwana butani.
Ndio utani.
Sasa Bwana Yesu asifiwe. Nishi oboche otango mwela yeye oboche ile kama ya bole ndoko chane nake, lakini ndoko no boka mbwele to no oboche ole wane be. Wewe unaweza angalia tena hilo. Usiangalie hiyo, yani damu inaenda yani inavuka vuka. Kama ulizaliwa mama yako wewe una 50 kwa wajomba na una 50 kwa wazazi wa wanaume. Na hivyo nini sasa tushina pulsa chinga uwe one. Kauliza hivi. Usiangalie hizo percentage, lakini hivi ambayo nimekupigia simu kama nimezaliwa na baba yako, tuna ndugu na baba yako, hiyo inatosha. Wakaja pamoja mpaka hivi tunaendelea kuzungumza nao, tunaendelea kufanya vikao nao, tunaanza kufanya mambo yote yale ya kifamilia. Unaona simu, yani inaleta ndugu waliokuwa wamepotea, yani wanakuja pamoja tena, watu wanaanza ule undugu na ufamilia ambao ulikuwa hauna tena mwakili ya watu. Nikafuata, nilikuwa na redio yangu ya kufuatafuta habari. Nafuataka habari zaidi, ukinikuta niko na simu, yani utakuta tu niko nafuata habari zangu za siasa na nini na nini, hii ya ma redio. Nilikuwa nafuatafuata kwenye kipindi cha Free Africa huko Tanzania. Walikuwa na kipindi cha kutafuta watu kupitia simu. Na kweli walioachana miaka 20, 30, 40, 50 wanawapata kupitia simu. Ni amona ya autorati ameonekana huko miaka yote huko eti yeye. Nilikuwa na mjomba wangu ametoka huko Kongo, njia tu za kutokuaga, alikuwa Mapoli, sijui mnamjua Mapoli. Huyo Mapoli ametoka nyumbani pale, tulikuwa bado sijui nilikuwa na miaka kama 3 kwa sababu nilikulia ujombani mimi. Akaenda hivyo mpaka wakamsahau na wakaweka kilio. Kaka yangu shemeji yake ya nani ya bofre ule wa Mube nani Konde. Tukalia tukaweka na kilio na tukasambaza. Lakini kupitia simu tumeongea naye siku hizi. Simu.
Kwa hiyo ina faida, inawaleta waliokuwa hawajuane, wamepoteana, ndugu wa karibu wa damu, lakini inawaleta pamoja. Tusome kitabu cha Yoeli. Na hivi vitabu si ndio vyenyewe vinatuleta hivi nani?
Yoeli.
Tumalize leo. Yoeli 2:13-16.
Ningali natafuta. Niko na Biblia. Ndio maana nachelewa.
Yaani simu imekuwa chombo cha makutanio. Kwa lugha nyingine, pale nyumbani kwa asili zetu tulikuwa tukijenga kanyumba, hiyo wazee wanajenga nyumba ambayo inaitwa Robonga, ndio jina langu. Yaani wanakusanyika pale. Kwa sasa hivi Robonga ya dunia mzima imekuwa ni simu ambayo inawaleta watu pamoja. Hata mashauriano, hata nini, hata nini inafanyika kwa njia ya simu. Na inahusisha watu walioko maeneo wanafaidika kwenye hicho kikao cha kuongoza watu jinsi familia yetu ilivyo.
Yoeli sura ya pili 15-16 tunasoma hivi: Pigeni tarumbeta katika Sayuni.
Pigeni tarumbeta katika Sayuni. Simu imekuwa kwetu tarumbeta ya kuwaita watu.
Takaseni seumu, kusanyeni kusanyiko kuu,
Fanyeni saumu na mkusanye kutaniko kuu,
kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko,
na litakaseni kusanyiko hilo. Yaani watu wakikutana, malengo makubwa ukikuta wale wenyewe walikuwa wanasozana sozana, lakini baada ya kuitana kwa njia ya simu wanaanza kusafisha yale mapoozo walionayo katika familia, ile migogoro migogoro.
kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa.
Wazee waje washauri, watoto nao wanaitwa, na watu ambao wananyonya wanaitwa nao,
Bwana harusi na atoke chumbani mwake,
na bwana harusi hatoki chumbani kwake. Hilo neno ambalo linasubiriwa ndilo linakuja sasa.
na bibi harusi katika hema yake.
Na bibi harusi, kwa wale ambao sijui walikuwa wanawafanya watu wakutane pale, bwana harusi na bibi harusi, na lile neno si ndio nini? Ile tatizo.
Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie
Wahudumu wa Bwana na walio
katika patakatifu na madhabahu, na waseme uachilie watu wako e Bwana, wala usitoe urithi wa okay.
15 ndio mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo simu ni chombo tarumbeta ambacho kinaita watu walioko mbali, inawakusanya, inasababisha hata wenyewe walikuwa wasemezane, lakini kupitia simu ni dakika ya mwisho. Yawezekana mimi nitachukuliwa, niko hapa sitafika nyumbani, ili niende kutengeneza na watu ambao nilikoseana nao huko nyumbani, lakini kupitia simu inapiga tarumbeta, inawaita watu tukusanyike, na wazee waje, na wale vijana, na wale wa baba na watoto ambao bado wananyonya, tukae pamoja. Ile miashi isituguse, isiwaue watu. Watu wanaanza kusafisha, wanaanza kusafisha. Na wewe uko Marekani, lakini hapo hizo baraka zinavushwa kupitia simu, zinakuja kukukuta Marekani uliopo, watu wanakusamehe huko, na watu wanasema hivi, na mnagusana hata hivi, na mko kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni faida ya simu. Hiyo ni faida ya simu. Simu pia ina faida ya kupunguza au yani kusaidia kwenye stress tulizo nazo. Stress. Bwana Yesu asifiwe. Namoni lelo mosuku ali machi bana bamchanganya. Mtu ashile obi ucho tendela tendela bano bana. Nono suku namone tino tumia ajali. Nono baba yale bano bana nilo nikakai. Obwalo motenda yenu ayi barungwa. Lakini nana ela mtu aela lululululululu sho wacha. Sharu nchaola na shija ya nawe tu mwana yatima. Mke mwana bia bitu yana mayatima. Nana lemba lembita mabino nono lumanga lo lo. No ataka bile betose tushendi bipanga to yo ajili yankai. Ya wala shenjile bipanga mbe ya wana na ya kia wake to anje ajili ya njisenja bantu.
Nakana.
Nakanje. Kaona pale mtu ayo mafika ngapi abi moronda ayo sanga aya ili atupele aye mjo wa miele ayo sanga eke Yaani masahani ile ya kioo, kwa sababu hiyo ndio ikipigwa hivi, yaani inakata kama vile kisu. Mtu ya chumba kichumba kichumba kama usimu oo. Simu ikaita. Ilipoita nikaona ile stress kama vile imepungua. Na baba ili wa mama kulishima kulishima nicho shauriwa. Yaani alipochukua simu hiyo na kukaa hivi na mama anapokelela no saiya no mabele. Mabele mabele. Sheri. Twalitukia tukukia na leo. Vile vyenyewe masaa ilikuwa inaenda na ile hasira ikawa inaondoka, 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 inaondoka. Mama akatoka tena yuko mpya. Yaani tena wale ambao alikuwa ni yani nitawapiga leo na ndio wa kwanza kusema ebe nunga yo masomo no suku. Ema efunga masomo. Ema yeta bino bilakini simu hizi. Walio wengi wanaitumia yani kutatua hata zile shida za stress za watu. Lakini simu iko na egoism.
Mtumwa.
Watu wanaanza kutoka hata manyumbani kwa sababu wamekuta ndani ya simu mnatule tu vitu ambavyo yani michezo michezo ile ya mule ndio yenyewe ilituliza pale, na ndio inatuliza watu wengine. Kama anapendaga mpira, yani anaenda ku program ya mpira pale, anaanza kuna unakuta yeye mwenyewe yuko mbali, ni mpira ambao ulienda zamani, lakini unakuta naye anacheza kama mwenyewe. Na ukikaa karibu pale kwa mtu mwenyewe anapenda mpira, usake huko wa bimba na masabato, utatoka pale mguu umevimba na masabato. Na kuna mfano ulio hai, baba yake ya huyu mzee Salumu, si unajua jinsi alikuwa anapenda mpira, bado yupo, niliacha namuona. Yaani hiyo furufuru yake, yani wakienda kucheza na Flambeau kule, wakicheza na Tepet, usikae karibu yake. Watu walikuwa wanakimbia kimbia sasa hivi, yaani vile vyenyewe watu wake wanapiga na yeye mwenyewe anasindikiza ile mpira po usukule Mzee Salumu ile
Au wako.
we mtema wa churwa bino ni Roho Mtakatifu akera ozibi. Sasa Salumu, yani unakuta mwili mzima huko yani unatikisika hivi, unatikisika hivi. Watu sasa kwa sababu ya ubinafsi wa simu, hata kwenye vilio neno la Mungu linatuasa tufike pale, tufarijiane katika neno, tufarijiane katika maombi, katika nyimbo. Lakini anapofika mtu tumoyone chai yetu, tunaenda kuuliza ishile hali wosu waolo amanga rono luhuru ababili ile bibi nosi waolo amanga rono luhuru ababili ile bibi nosi bibi yetu amaro luhuru. Yani watu 100 ambao wanakuja kulia pamoja na anayelia, lakini ili bibi nosi na kila mtu yake simu. Na ya ajabu utakuta hata huyo mwenyewe amefiwa na kinose alikukaribisha bana kile kitu si ile tole na itenda ile mana ile ano nosi bya kubuka bibi nose. Yani ni kitu ambacho kilitokea hivyo tu, yani hata nikangula vitabu kabisa. Hata nile bibi nose ya shetani wanaomba uwape habari, yani mume wako ameondokaje mpaka imefikia nini, lakini naye utakuta
Mfajiri.
fajiri leli ya kila ya kila leli abacha na abacha ndimo kulelwa ndawa chita hivi na moni no momokolola misayi asolala abambye maki ikolola misayi ananyoosha vidole hivyo vitu ile bino
Alfajiri. Yaani sasa ikiwa basi. Tena pika lusuku hivi kidogo kabisa.
ndo naenda kukumbuka pindi kingali kinafika hapa twachulova mwema ineno ali macho ule wedoga ule wa mbeti ebi mo bakira ihanya bino no enda chashi ya chauko ndebe bechwa bimo bawa mikoka bino wazazi tubimu fikiri wa mango ebale ba bisangane wala wanaficha tu na ikabale eti bana iyo na inde mule seke wa fulani inde mule mweko inde mule nyakiwe lakini inde mule mweko. Yaani watu wanachukulia sasa ma stress, yaani watu hiyo simu ina faida ya kupunguza stress za watu sasa hivi. Ndio lubonga sasa. Ndio watu ambao wanatoa mashauri. Unakuta vile vifungu ameweka mule, imekuwa sasa sehemu ya kufariji watu, ya kutoa watu katika ma stress walizonazo. Hiyo ni faida nyingine. Na kweli kwa ajali ambayo ingetokea pale, isingalikuwa simu, yawezekana ingeenda kujiconclure. Lakini kwa sababu ya simu imekuwa chombo ambacho kimetuliza ile hasira na kutokuleta ile janga ambalo lingelijitokeza pale. Kwa hiyo mama, so hiyo simu ana roko no to manyiro mpaka twatenda bino ni wewe. So hiyo simu na so hiyo punguza hasira o. Unachoto ya kila watu. Unachoto ya kila watu. Hizo ni baadhi ya faida na ziko nyingi tu. Ziko nyingi. Tunaenda sasa baadhi ya mikataba ambayo tumesainiana na makampuni.
Baadhi ya mikataba. Tukisema mkataba watu hivi wanaelewa mkataba kama ni nini? Ndio ma agreement, ma contract, ma contract.
Contract. Agreement. Ndio hivyo.
Agreement ya contract. Contract. Kila panapokuwa na kitu fulani ili hicho ukifaidie, lazima pale pawepo na mikataba. Hiyo mikataba ndio inaweka urahisi na ndio inakupa favor ya wewe kuendelea kufanya au kubenefisie kile kitu. Na hiyo mikataba, panaposemeka na mikataba, yaani ni nusu ya ukoloni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkataba ni ukoloni. Maana ya mkataba ni sheria ambazo zimetungwa kwa ajili ya wewe utumie hicho kitu fulani, na kila anayeweka zile sheria, ile mikataba, hajaweka lelema, anaweka kwa sababu ya faida yake. Yawezekana ya kukuathiri kisaikolojia, lakini uendelee. Unaendelea yeye anachukua, wewe unaendelea kupokea, akili zako kuumizwa. Kama ni nini, mali zako zinaendelea kwenda. Mkataba ni ukoloni. Mkataba ni ukoloni. Sasa hivi kama Waafrika wanaendelea kuumia, ni mikataba ambayo waliifanya ili tuje tuvune ile mali yenu ya chini ya udongo, ile ore na ingie cobalt na kuendelea na uranium. Tuandikiane mikataba hapa. Anaambiwa ili mimi ile shirika ya Ufaransa nije nichimbe ile uranium, yaani tukubaliane pale kama tutakuwa tunavuna pesa kwa mwaka mzima milioni 5. Ukubali mimi niyo nachukua milioni 4,500,000, wewe una beneficie tu kwa sababu mimi ndo natumia pesa kuchimba, naleta mashine, naleta nini, mimi napeleka hiyo. Wewe utakuwa una beneficie tu hiyo 500,000. Unakubali hiyo? Sasa hata hiyo haiwezekani. Sasa mimi mwenye vitu vyangu ndo nitachukua hiyo nene kata kaka. Mimi naenda, mimi sina haraka. Anaenda pengine pale anakubali. Utakapoona huyo anakubali na wewe unamuita shiechu kuliko hiyo 500,000 sasa 400,000. Na ndio hivi ukiona jinsi hii mikataba jinsi inaumiza wenye mali zao ni hatari. Na ndivyo hata kupitia simu na baadhi ya mikataba mimi sijui uweze kuelewa katika maisha yako ya kiutu, lakini kiroho, katika ulimwengu wa roho utakuta mambo mengi shetani anaendelea kuchezea viungo vyetu vya mwili ambao vinawekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia simu shetani anachezea viungo vyetu vya mwili. Kwanza kuna mkataba wa kwanza juu ya simu ili uitumie vizuri, na ndio mkataba wameweka hata hicho kiwanda ambacho kinatengeneza masimu. Usishinde kutwa mzima bila kunigusa. Mkataba wa kwanza ambao tumesainiana na hizo kampani kupitia sijui ni wa mawakala wa shetani, yawezekana katika ulimwengu wa kiroho. Watu wamejiabstenire na kugusa Biblia, kugusa hata kitabu cha nyimbo, kutamka hata kwa kinywa Yesu ni Bwana kwa kutwa tu. Lakini nani anashinda hapa kutwa mzima kwa masaa 24? Anashinda kuanza ile saa mpaka ya kumaliza siku, saa ya kuanza siku na kumaliza siku. Hiki kidole chake hakijafanya kazi kwenye simu, apandishe kidole, tumpe hapa pongezi huyu, hawezi kuonekana na wazee bose.
Hawezi kuonekana. Hata asiwe na simu.
Lakini sare wa uchi ya chobongana uno sare uno ana chukuna imakile nicho ora sare ya kwa hiyo sangalia biro ticho obata monga na kia kisimu ya beni ya obona ele o tare na haki kimsa, lakini osange ya mwene mboka, osange ya bacha na mwene mboka, osange ya bana ba mboka, osange ya beni lolo langanos lolo langanos awe toshita ndo ata eno. Mchungaji Mwenda na mchungaji Etoka siku moja hapa kwenye miguu yangu ilikuwa bado ina wina. Ilikuwa bado ni boss. Natembea hivyo mimi mwenyewe. Yaani wewe nina kilo cha mtu na faranga. Leo tena shitu na yebo ya jaribu. Yaani ni kama vile kinipondeshi kweli.
Na mpaka hivi nakondela wakati. Mpaka mchungaji wa mwenda siku moja kai na mwicho akonda vile vile. Mchiko ni bina ya wama. Wewe mchiko ule huo. Tabi leke. Basi ikawa naanza kujitembeza, wananiambia eti ushimangoni achizo alisha maguru. Nikaenda sehemu, pepo iliyomo ndani ya simu hii. Kumbe wao tulikuwa tumeagana tukutane pale nyumbani, kwa sababu mimi nina mzigo, siwezi kutembea, bado maguru maya michiko. Bana achwa watu babe ni wapenzi wa Mungu, bashila ali amboka, bashila bicho ba shetani yani mu ali na bichindo mu. Alo balo pikale. Na ole ole ni wewe nilamboka bino na kumbe bana ni balambuka hali. Unakumbuka hiyo siku? Na wacha ulevendeka.
Ilikuwa siku ya kodi.
Nile wamboka bino ni mwatenda kwa raha zangu kumbe nakoshibwa na Inusu nini lamboka ndebe tutu shile wamboka bino tatuna omona ni msote. Ndi shina chimbo no bino na bino nishingilile o forest leke mu pake aya ni mwana anya cha maguru bino ninazoesha. Mule kile ndi nishile mngela. Eyo bibyo nosi. Eyo bibyo kabisa. Hivi. Nadhani wapo mtemo wacho bano msoshena kiko echa mingwendebe. Basi bino wochitenda gana msoshena kiko echa mingwende. Umu. Na wako mbele ngwende umu. Na ingela mpira byake.
Ulijiongeza.
Ujiongeza kabisa. Soma. Kuna mkataba mwingine wa simu wa pili. Kila itwayo siku mpaka unilishe. Usikose kunilisha kila itwayo siku na saa na dakika pale nitakaposema kwamba nina njaa, upate usipate, nenda unitafutie chakula nikule. Simu hii no sangao bana bali mulambo ana njaa bino tushimo kenja kenja tokonti bino mango watu wanakula hata nyumba ama batano, lakini simu yanachobeta kila sio yana chimapi. Ebo bana washibwa bisama bisama lubo machana tamone wayongeza salio lubo machana shia bisama ntu atena tena bete mobeta kule salio bana bose bana njala bino usishinde bila kuli. Ndio maana yani unakuta yani dakika zote tu ukiangalia jinsi simu iko na kula hizo pesa, jinsi tunavyozilisha tunazilisha hizo simu, wewe mwenyewe utashindwa kuelewa ni mkataba. Be ule mtumia suku chibele simu yake telemo bilego tayari simu ya be aya chimsaidi ko na mamilioni ndo tunatupa. Lakini tukifanya harambee hapa tununue nini? Hii microphone. Kila mtu ashichongo microphone ndio baba batenda umbuka wa yene ndo michino suku atendwa o wake macha ashitombo aso uya wabu ngaba tikwa mwana ikuta ni ya ole ni ekene ubinondo ndo wananisumbua nifanye nini? Lakini simu ikija kusema sina ina njaa, yani malenga makarwa biyo aya yenda ende vile biyo ungangana umuyungo ngana wabe makumi matano amango kula mwechi wose mzi chile faranga ubuna ila mama matano ule mali mubanda ba achana ule dola kwa matano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma haraka Zaburi ya 91 15 16.
Zaburi ya 91.
15 16.
Tusome, ngoja tusome kabisa hii. Na hapo nimebadilisha kitabu, nimeingia kile kitabu ambacho kinasemwa.
Twende haraka haraka kwa sababu naona.
91.
91 9
Ndiyo, 91 15 16.
9.
91 15
Ndiyo.
15 16 unasoma hivi: ananiita nami ninamwitikia,
Anaponiita mimi nina njaa, yani nitataona itochele. Yani ikianza kuonyesha sura ya nini hivi. Uno ni mtu ndo chiwana shimona ya kuja uno. Ikale shiliona ni. Twende tu hapo.
nitakuwa pamoja naye tabuni,
Katika taabu yote ni mikataba ambayo tumesainiana na simu. Katika taabu yake ya kukosa chakula, ya kukosa nini? Yaani mpaka usanga mtu osalem na bana baki na nangi harata osalem.
nitamuokoa na kumtunza.
Tamuokoa na kumtunza.
Kwa siku nyingi nitamshibisha,
Tatu ya. Kwa siku nyingi nitamshibisha huyo, nitamnyonyesha kila.
nami nitamnyonyesha wokovu wangu.
Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaiomba tumnyonyeshe na kumshibisha ni Yesu Kristo mwenyewe. Toa mali zako, tamka kwa kinywa chako, Yesu ni Bwana, na yeye anasikia kama amekula, lakini tunashinda kutwa mzima hatumlishe. Kazi yake inaendelea kuzembea, inakosa vipaumbele vya kusukuma ile kazi, na watu wengi ndio wanaoangalia kanisa, lakini endelea kuangalia simu ndio inamgharimu pesa zetu, inagharimu pesa zetu, vyakula vyetu kila siku tunamlisha. Ni mkataba, ni mkataba. Wewe unaona tu kwa macho yako ya nyama eti kwamba ni kitu cha kawaida, lakini kiroho unapomkosesha yule ambaye anakuazima pumzi, lakini unapatia chombo ambacho hakina maana, hakitakusaidia kitu katika maisha ya milele. Yanaenda hivyo. Mkataba mwingine, nisikae muda mrefu gizani. Nisikae gizani. Unapo yani usuku iaja mpaka loye ole. Ito hata ile bibi. Yani mbele ilala usanga kila mtu wose. Yani ulia hata yikanja na bala bicho rusha na bicho rusha akili kwanza aliwe atangochomea simu tele na aya. Eye yo bekwa mu ayati yani mauru. Mubeni anu kuchola ya kisimu ya na tele na aya mbia. Na ya na ocho bono e utango lala hatu bibi aichemsa inuko. Tu mechi mata tola ni matama. Haleluya. Haleluya. Yobi haleluya. Toko mbele wa asa tu ma asa. Oba pekee bo. Lakini chicho unju kabisa ndicho mwana wicho uchaora maonjo mangano. Wewe Mungu akubariki sana. Mkataba kutukumlaza akiwa gizani kila lusuku. Kila lusuku tuirobe. Utanitumia hata ukiwa katika huzuni. Hata uwe na huzuni wa aina gani, ufanye kila linalowezekana paka unitumie. Yani itumie, yani etabini. Nini itumie hiyo kutumia simu. Kuuse Bangereza. Usikose kuniuse hata ukiwa katika yani ndio ito machina ndome bali bolwana lakini olo bo omu yomo kombana omo ngo mukingi ya simu. Na mlomi na bibu na macha na kila mtu abo na mkono mmoja hautaweza kumpiga huyu yule mshinde. Mashi sanga sanga temale mamina mara mama bata. Abo abo wabona ndi ole umchiko wa wale mokenje neti bondole mlomo wani shisole maki. Neti mchiko mlomo wani shisole maki. Usimlaze bila moto. Bino chose no swana ula ngamo ibana bicho uya uyo yomba na watu tabikirire uyo sanga sanga simu au cha cha itabi na bange batu bose bana bale yale balala tabiso bange bale balala lete balia bange bale tena, lakini kumbukumbu ya kwanza nose ili simu ibe na aya ibe na aya nabona aya, yani mtu tana tumia enge yose, yani tana ita usafi tana sola chai tana ita cha kwanza ni simu.
Nabona aimbe.
Wapendwa, matumizi ya simu, kukosa kiasi na shetani yale tunayoyaishi ndo mlango anautumia.
Amen.
Na humu umekusanya vyote kwa wale waespere wa uzinzi humu humu, kwa wale wezi humu humu, kwa wauaji humu, yani wale usantralize vitu vyote, waenda activity chose cha mtu wanaleta wanaweka ndani ya simu. Ni bwana atuso baye era je tata na uchole mulumba askofu no sale mahubiri ni mo prepare man mahubiri ano umutatabonga na pike simu nalo mkiaora, yani nana kata kabisa, nilikata yani kuandaa nimpokee huyu mtu ya mangu tashi ekombeli ni mangu eta mwana shimolaka ini ni waso uwo shana ncha ina yani shishi no so kwa sha tenda na yake amu yani akanichanganya. Nilipopokea hivi ndo nikamtamkia neno nikasema yani ino etene hivi echera vurugu bino eo ndaungwa inelongeo so bana vurugu nimeshabwela ubio na vurugu simu ina bwele na vurugu tata. Nimeambia simu yangu ndo naambia ina vurugu. Mimi niko naandaa vyangu hapa tena simu inaniitaita inanisumbua. Usumbufu, pepo wa usumbufu. Ah, hatari kabisa. Mkuu.
Mkataba mwingine, utathamini mwito wangu kuliko miito ya watu wengine wote. Mkataba mwingine. Yale anateta ila ya numa na ono mwana amemulila akwila shwa shwa. Yaani mtu anachanganyikiwa. Mwito wangu uuthamini kuliko miito ya wengine wote. Na nasaka au mzee ini ntule mwandaya ule enshi bana ba Mungu ba ali anashika hiyo kabisa na kyandabike na kaye libinete na itabu libinete na kyandasa twashiya tolongo amze shile ai nili nabia ni mutumi aha nukashitango kata. Mimi nafikiri labda naogopa baba, kumbe niko naogopa mikataba niliyoifanya. Ndi nakata nose ebo geta ili niendelee na achi. Nakata tu na inaendelea hivyo. Akinipigia anasema nilikuwa katika maandalizi ya neno la Mungu, lakini nilishindwa. Yenye kilinipeleka peleka mkataba wekea Mungu nishikilie. Shalo usaini ongera ya mweko bino umane maboko, lakini kiroho yawezekana mlimwengu wa kiroho nina mikataba ambayo nimesainiana na ndio yenyewe inachanganya. Mikataba ni ukoloni. Mkataba. Uheshimu mwito wangu kuliko mito ya awaye yote. Hata president upikira mtu alabi akiuchiminya dira bino. Usanga mtu ayumba yumba kabisa. Neno kya ami ni kya ni tende na rais ni no simwe. Pili, ingine. Ukubali mimi kutumia akili yako, macho yako, vidole vyako, kinywa chako muda mrefu kuliko shughuli zingine zote unazozijua na ambazo unaweza ukafanye na zikakuletea kitu fulani kwa msaada nani? Yesu. Mabo ano na wenge bose. Utuma mto. Yani wanasema ula mtu atenda we nicho bana elewa mimi nicho bana ikelele. Ule mote no sina mo ule na simu na ule mote. Bo. Obe obo omsami to cho ule ito ule la kenke obo. Utalongelela tu na unaweka yani mkono unauweka mafuta kama nilivyoweka miguu yangu mafuta na ndio inageuka mboga ya kulia huu ugali ambao ulikuwa na nani. Tabinawezekana. Kwa sababu huwezi kutumia simu wewe macho haiko. Hiyo haiwezekani. Huwezi kutumia simu wewe akili zako haziko huku. Chenye kinakuongoza utafuti kingine ni nini? Uone yale matunda yaliyomo mule ni nini? Kama si akili, macho, kinywa na vidole vyako au mikono yako. Ndio maana unakuta yani simu ukiibeba mikono, yani ukiichukua mikono inadhibiti wewe mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukubali mimi nikudhibiti kwa muda wote ule ambao uko unanitumia, usijali mambo mengine. Na ndio chanzo hata cha umaskini. Na ni pale kwenye umeweka basi, hauna mambo mengine, yani bibi nusu. Tungesoma Yoshua, yani mimi na nyumba yangu, yani watu wengine unakuta wanafanya mikataba ya mimi na nyumba yangu yote tutatumikia si. Oyu ingela mwatu no se ali ashile batu mbombo bino ngabele familia ya batu. Batu iomi na betu tuli iomi na. Bana bashina kulelo masimu ale bana bete bale ngama bana bono buchichi buchichi, lakini wengine wote ufiki saa za jioni au saa zote tu tulisha kula, yani ukute kila mtu jinsi anakwenda kuchiokipe pale, wewe mwenyewe utashangaa. Sanga wo aitane na wapi ono aitane ono aitane ono aitane chinu saa hii saa chabo chiba tenga cha chi ya kusulati masimu nosi watango uyu. Yani unarudi huko, ukirudi kisha masaa mawili ukute ni vile vile, kila mtu taona unatenga yake chi. Aja ayo hiyo. Asha ayo. Ah, mzee nake bwana. Mbona mauzi. Tu asha ayo nosema. Ana
Na ipindi ibuchi wewe ni shibia shida.
Na hiyo inasababisha hata walio wengi ule hii uzi buzi bulibo wangu masomo tama masomo uliashi pumuzie yeye anaenda. Niona wewe tonenge programu ya masomo ya mpira. Tonenge programu masomo hiyo yeye hata ezu. Ale city o city wicho ba ezu. Ayo seba yake soko hii. Ikola kola. Tushikele usange wose. Akili yani za watu wote zinakusanywa pamoja, yani Mungu aache na usinizibitiwe. Ni watawala.
24 13 15 ikasema mimi na nyumba yangu yote. Yaani unakuta watu wanasainiana mikataba hata. Yaani mimi na nyumba yangu yote, unakuta watu wote hivyo na kila mtu alo lwake no. Betu bose no tukubaliana tu kila simu. Taole bwana ni wao bana mazamu. Bibi nile mu exploiter bino bushita ngo bundana na jiko. Binu binile mu eta bino nge ona ngoshita ngo bundana na usafi. Binu binile mutumia bino na bongoshita ngo weta ipelake. Binu ni mutumia bino ona bongoshita ngo yoso. Lakini unakuta hapo kila mtu ale haja ino. Na bota kabisa. Abokere bana ba mawa. Kiandika hiyo hapo hatutasoma lakini itakusaidia kwa hiyo. Kuna ingine yani nikiangalia unaona utakaponikosa mimi simu ukose amani. Utakaponikosa mimi simu, hauna simu imeharibika. Yaani uwe umepoteza bwana, umepoteza bibi, umepoteza mtoto, umepoteza kila wewe yote yule. Ukose amani. Simu yani no se yana ila zino ya vunje. Ino abeni nicho tatenda ni mifano. Isicholo. Machana ugucho wazo ama mazo yetu simu mambi kola kola. Ini icho kola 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 ni fundishiwe. Na bini bili bini na chuicho sila sila mumwetu. Yaani bibi no mpaka we hali we usake chekyo kama screen vile ngami yani na mimi nilikuwa nimeona nitakitupa hapo shile vijana na simu leo ngelo. Shetani akanipeleleza akaniambia, sasa wewe unakataa hiyo simu utakaa nayo. Ngama faranga cho chenge iseko sasa kusenta mango chimona ubu. Ebe nebe ne. Ibunda hiyo sasa uwe wana ema eti bi ngato eta binu sasa ma appointment o mango mapatela ubu. Mango eta chichi barua chi ucho cho mango ucho na letari lakini babe bicho upika simu lomo barua cha shichukisha mainga mabi. Mutanga loma kwenye onete nani tuso eta bi na shi osale mpeni. Lufaranga lulibi na ubere cha oya bikolele baka mwana bila osela paka bino mtu abeni maskini wa Mungu ele munyata nyata pe kukija noso. Paka hivi yani Yasu ikuchula hali ate lonke na jizo. Ono mwana ndio lungana cha kuchunga bachibida. Yani tukinunua viatu tu yani dakika mbili na. Bope una miezi karibuni 5 huyu mtoto hana kiatu. Lakini simu hii haikosi kiatu. Wacha noso wabuta wa unu au chumana alo hayi kuchula. Utakaponikosa mimi, yani ukose amani. Bechuno omumachana nose. Uli mtu asaka bino. Mwanamke akaamua kutoka mnyumba kwa sababu mume wake akamgomea, yani asiwe na simu. Mama mmoja wa Mrundi pale mwenyewe anauzaka ile manguo pale. Tubito aye ona banyatoa vikio ona ete na ana ete mchiko ole no siri ete na. Tu ono na shibi o bali bina wanatengana. Echo simu echo hiyo uba. Yani kaka yangu kama hako Canada kama wapi? Yani bwana yake akamprevent na simu asiguse simu nini, yani au anaongea tu kwa mtu. Hilo limefanya mama akose amani, na hiyo amani akaikosa mpaka ikasababisha bunyumba bukaisha mpaka leo bukasambaratika. Simwe wana osa eyubi wazate mango ni wele eti suku chibele noso uli mkataba ule utumia katika ulimwengu wa roho au juu yawezekana sanga mtu osalembe osalembe tamukuse necho anese mocho wale anale langu hapo mwana ome oshi ome hao aletewa ome mtima kabisa. Utakaponitumia kila upendapo kunitumia mimi, uwe na sura yenye tabasamu, midomo yenye tabasamu. Hiyo tuma kila mtono sanga anaingira ono binu mule botu bwabe omno toni yana na lembere yani warokwa binu shina sanga mwakanga eti bino osanga tale molola bibi watu ibale muyakwete asangile ba mwana be mubone ba misao ba mu bafanya siasa batule nebo bicho manya na bya CD bya yani Goma watu ba ando sengi bwete yani hata ng'ombe tashika hivyo. Yani watu ukienda kuona jinsi watu wanachinjwa, lakini cheko ni ya ile ya kweli kweli ya waliosomea. Cheko ya waliosomea ni mkataba.
Atosange byanje bila byakogopesha mbela sego osanga bani bali morola bya ajabu. Mimi mwenyewe nikiangalia nicho mwana mwana mkumu yani munyala. Lakini osanga ucho banga meso ba wasomba tuibwa lakini haya tani lola bimusukulwa mshimu. Na sego no kaka. Ni mikataba. Tumalizie wazee wa Bwana. Nashichukua kwazo na sitaki kuwa kwazo ya aina yoyote. Uwe na sura na yani kinywa chenye tabasamu. Yani usanga kila mtu wose oli mkataba ule usanga kila mtu yani toshi sangwa kanga mtu ujue abokelera ibokelera taela alama ali wasomba ele fulani numba mtu wa ende no usanga na kwa ini na kwa ini na lakini asanga abokelera bibi mayo yo anyo kwa bile ngo bibi anyo ama midi mabele mami atu wa bibi. Unapokuwa na huzuni ukimbilie kwangu ili nitulize hiyo hasira ulionayo au huzuni ulionao. Hivi ni mtu atende yani unasanga mtu achiminya mdomo baada ya dakika chibili simu sanga mtu ashetani vile. Onunda ile mulila mlomo, onunda ile mulila maji, onunda ile mulila mwake mwene senga, onunda ile mulila osanga nabo wa mocho imi elo makolo na ba mocho imi ele makolo iyola nose ile ile. Kuliko kuimba nyimbo za kumfariji, kuliko kuimba nyimbo za kumleta kwa Yesu, kuliko kuomba maombi ya kumfariji na kusoma neno la Mungu. Yaani kila wasu waola nose eshile misao yae. Na wale na mwene mwenyewe osange yoshiko golo, ewisaola misao yaeta na kongolo no suku. Ena na ono shi ele mnumba ele kulila. Ashi musaola ya Kongo, bantu asha. Otokile wela ke wela twayo sanga tomoyo mlecha ole. Abe bikanangwe yo shetani to wela misao yasi. Etu wenyewe utaona. Ashile msao umu. Siku moja nikasema hapa BBC bochu ana China au no zozo. Tushitwa yole cha BBC oya. Na BBC utayo le cha oya yeye. Betu twaitani yole cha yole lakini awatani na yake. Watu wameanza kutumia hata simu kwenda kufariji walio katika huzuni. Na hata watu ambao wako katika huzuni, simu yenyewe imekuwa ndio chombo ambacho cha kuwafariji kuliko kumuona Yesu, kuliko kuimba nyimbo ambazo zitampa yani matumaini. Neno la Mungu ambalo litampa matumaini. Yani bo tubosi no sishira aliozo. Nani pastor ole chomba watu no la chombi chomba tokeni tokeni tokeni. Siwajui tokeni siwajui. Hiyo changa wa kitu ole cha ujuna. Tufarijiane. Soma Mathayo kwa haraka. Acha. Ni hiyo moja tu, ni hiyo 20 kwa 11 kwa 28, lakini acha tusiingie. Basi na neno letu la mwisho ni swali. Halo ule Mathayo 11 mabene nane kia tusisome. Hii swali sasa ndio neno letu la mwisho. Kwa tafakari zako wewe kuhusu simu yako, kati ya hasara na faida, ipi inayokugusa zaidi? Tumeeleza mambo mengi kuhusu hasara. Tumeeleza mambo mengi kuhusu nini? Faida. Na hata mikataba hapa. Uchunguzi wowe womona ubanda na simu. Uchunguzi wowe. Entre faida na hasara na nini? Umeona kitu gani ambacho kimekuvutia katika hili somo? Haya mambo. Kama anaweza kuwa mtu mmoja ambaye anaweza kanisaidia tu kwa upande wake.
Hasara ndio iko zaidi.
Hasara ndo zaidi. Ongeza hiyo ndenge conception tofauti na hiyo. Yaani asari ale momanga yake maana. Ni kweli. Mungu akubariki sana mchungaji. Ukiangalia hasara iko kubwa humo. Na ndio maana hapa ambapo tumekuja katika ulimwengu huu wa utandawazi unaoendelea. Wewe chunguza tu maadili ya watu, haijalishi mtoto mdogo. Uende kuangalia baba akiingia sana humo. Uende kuangalia mama akiingia sana humo. Uangalie huyo kijana wa kike akiangalia sana humo.
Huyu kijana wa kiume akiingia sana humo, huyu mtoto akiingia sana humo, yaani nakwambia vile ulivyokuwa ukimuona kwa siku za mbele utaona na utofauti. Na ukiangalia hizo simu, ukienda kuchunguza humo, utakuta yale maadili yameharibika sana humo humo, yameharibika. Kaambiwa mchungaji mmoja anaendelea kuhubiri hivi, lakini anasharatika na watu kupitia simu, watu wengine, mchungaji. Lakini simu kama isingalikuwa hapo, yaani angekuwa na muda wa kwenda kule, kwa sababu kuna mtu ambaye anapeleleza maisha yake, mke wake. Oshimo yao nini moyo yao to ya chuwa sababu loke bolo loke ndo kalola shimo shimani yelo belo makatutiko watapatalo ike waya turuhusu itopa makolo wasa yo olale belu ike watali kwembe na majipe bino nde okoli bakale mbe leo biko yani mali yani bakale mali mabamba bakika unachela wesha nini noko no choto mi engi miambo ni nani ambo na shike no choto mi au. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaendelea kumaliza hili somo letu. Hapa kuna swali lingine. Kuna A, muda wa kazi. B, muda wa kutembea au kujitembeza. C, muda wa kupumzika. Mtu akiitwa anapumzika, yani hata simu hii sio kupumzika, kwa sababu simu ni kazi. Kule kupumzika mtu itangotuliza akili, itangoiga nasi. Aitanaga twale kiyewa yangine ujapa kulo bingu ai yani bi. Tari na simu, tari mutumia achi fulani, tari na liti lake, lakini hata ngupumzika hao ajitango itahewa. Yani lelo lenge mshindi tenda kupumzika. Na ndio maana wazungu hao wakiwa sehemu yao ya mapumziko hivi huko wako ndani, hawataki makelele. Obijirani wabo tango be amziki no so eti bin oba mtu wa polisi kichicho suku. Yani unango kemba kemba bi amutulukichi. Muda wa kupumzika, muda wa kusoma neno la Mungu au kuomba Mungu au maombi, neno la Mungu na nyimbo za Mungu. Muda wa kulala na muda wa kutumia simu. Kwa sisi wote hapa, miongoni mwa ni baadhi, ni asilimia kubwa ya activity zote za mwanadamu kwa siku hizi zenyewe tumeongea hapa. Mambo mangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haya mambo 6 ambayo tukiyakusanya pamoja na ukiangalia activity zetu kutwa mzima panda 24 heures. Kuanza siku inaanza na saa 7 na ngapi ya usiku? Lusuku liko anjana saa chinga saa kwa chicha usiku na 0 heure na 1 minute.
0 hour na 1 minute. Na 1 minute, yeah.
Ya awelo bila 24 heures ya usiku.
Yeah, wana 0 hour.
Na 0 heure. Kwa muda wote. Ni activity gani hapa inachukua muda wetu zaidi ya hivyo vyote? Utumiaji, yani muda wa kufanya kazi, muda wa kutembea, muda wa kupumzika, muda wa kusoma neno la Mungu, maombi au kuimba nyimbo za Mungu, muda wa kulala, muda wa kutumia simu, hata ule wa kula. Ni muda gani ambao unatuchukua tukifanya mahesabu hapa, kila mmoja agawe hiyo 24 au siku yote mzima? Ipi activity gani hapo ambao inatumia muda zaidi ya activity zingine zote kwa sasa hivi kwa maisha yetu sisi wote hapa?
Simu.
Simu yemo na ye mwenda muda wabula na owe songo shayo kwa kutwa mzima, kwa hiyo siku mzima wewe simu unatumia masaa mangapi?
Kama.
Useme ukweli tu kwa mtu wa Mungu. Wewe unafanya kama masaa mangapi?
Simu inatumia sana, inakamata muda.
Yaani si nani masaa 7. Kumbe wewe bado unagawa kidogo, yani haujaitumia sana. Hapo nina wewe masaa mangapi mwanjo? Oro mama ale uru oro.
Percent.
Lakini sisi
Sale wewe masaa mangapi kwa mtu?
Simu obino byose bitwabala yawezekana umasama umabe na mananchi simu ikyo enda masama umabiri naamini eyo wana lola kabisa bichanga byose mango wenda maminiti ngama kwila woso unataka kutumia ile experience anahesabu maminiti maminiti, yani kila anapogusa simu analinganisha na hizo nyingine activities zote ambazo zinaweza zikawa nini, aangalie kama simu. Utakuta simu ina masaa 20, lakini masaa 4 yawezekana ndio unagawa kwa hivi vingine vyote. Na ndio maana unakuta mtu anakuja anachoka na kazi, atumia achiwo masaa 8, lakini anachoora ambuka pa ole bamanga bamukuchwa ichohora nose niyo uchumo engukengene afu sekio fulani wetu iso ama nyakio fulani leo nacho nachoka leo tatalina haiwezi, siwezi hata. Yani nimekuwekea chakula hata kunani kama hutaoga chakula hiki kiko kumeza. Sasa ya ulia shiki ngama nalo ulia. Lakini ukimkuta huko kitanda kwenye anaenda kukaa, eti anaenda kulala, yani simu ya bado anaendelea na simu. No, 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 shenji yani mulingia ake afya na shina simu. Oye azofika hano afya akashike simu hao. Eshile simu yake sasa ino yanya ekyo chat simu be. iPhone.
15 imo
Ele moto mata mtu aso okwa bino na mona ke iPhone bino akange so usanga mtu akwa alo kwa ngongo iPhone no so shikele yubi iPhone ni shina undete eno. Iba. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Tuwe watumiaji wa simu wazuri. Simu ni chombo kizuri sana. Tusome hizi andiko ngapi hapa tumalizie nazo tu. Na utaelewa. Soma Wakolosai 3:15 kwa 17. Na mwingine anaweza akachukua Timotheo wa kwanza 6:12 kwa 15.
Kolosai
Kolosai 3
Kolosai 3:15 17.
3:13 17. Tunasoma Wakolosai 3:13.
3:15, 17.
3:15 kwa 17.
Tunasoma hivi: Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu,
3.
Na amani ya Yesu Kristo iamue mioyoni mwenu,
ndiyo mlioitwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani.
ndiyo mlioitwa katika mwili mmoja. Ndiyo
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu
neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu kuliko hilo mnalolichukulia kwa maanani zaidi. Ni vanite, vanite.
katika hekima yote, katika hekima yote,
Hekima yote muiweke huko kwenye neno la Mungu, mkifundishana na kuonyana
mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
na nyimbo na tenzi za rohoni.
17.
Ndio.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Ushauri wetu uko katika hilo neno la Wakolosai sura ya 3:15 kwa 17. Hiyo itakusaidia hata unapotumia hiyo simu, utakaporudisha mawazo yako kwa neno hili, kwa somo hili au kwa andiko hili, likufariji na likuonyeshe nani anastahili kufanyiwa kazi zaidi. Nani? Yaani maanani yako yote uyaweke kwanza wapi? Kwa asilimia, kwa zile percent 20, zile pulsa makumi, ile masaa 20, na uache hizo 4 kwa ajili ya hivyo sasa. Twende hiyo nyingine.
Timotheo wa kwanza
Wa kwanza 6:2-15.
6
2:6-2.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya yake ya 12 unaishia 15.
6:12 12 mpaka 15.
Timotheo.
Ninaandika vibaya ndio viko wapi?
Tunasoma: piga vita vile vizuri vya imani,
Ndiyo. Piga vita vizuri vile vya imani.
shika uzima ule wa milele ulioitiwa,
Shika uzima wa milele.
ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi, na kuagiza mbele za Mungu na aliyewahifadhi
Ukaungama dhambi zako. Maungamo mazuri, ushahidi wengi. Na kuagiza mbele za Mungu.
na aliyevihifadhi hai vitu vyote Na mbele za Kristo Yesu aliyeungama maungamo mazuri yale mbele ya Pilato, ya Pontio Pilato.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeshukuru Mungu sana kwa kunipatia huu muda ili tuongee mawili machache tu kwa ajili ya hizi simu. Simu ni chombo kizuri, lakini simu ukiitumia vibaya bila kuwa na kiasi, simu inaweza ikakupeleke pabaya, kwa sababu mambo mengi ambayo tunavyopambana, tunavyoenenda katika kiroho, katika hili neno la Mungu, vita vyetu tunavyopigwa zaidi, asilimia ndogo vinapigwa kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Ah.
Asilimia ndogo ndiyo vita vinapigwa katika mwili, lakini asilimia kubwa, yawezekana hata 70 na kidogo, vita vyetu vya sisi waamini viko katika ulimwengu wa roho. Na hivyo shetani anatupiga vita kupitia fahamu. Hakuna mtu mwenyewe anaweza akaone fahamu au mawazo au nini. Nani anaiona? Hakuna. Lakini kila mtu anaona mwili, anaona kichwa, ndo analinganisha mawazo yanakuwaka ndani ya kichwa. Kwa hiyo kile unachoweza kudharau tu ambacho wewe mwenyewe unaona hii ile ya kawaida anyway, lakini katika ulimwengu wa kiroho yawezekana huko katika vita. Kwa hiyo tufarijiane kwa haya maneno ya kuaga katika hii neno, yaani tusome hizo andiko mbili zitusaidie ni wapi pa kusimamia zaidi. Tuweke masaa 20 na 20 upande gani na masaa 4 tuyaweke upande gani. Na Mungu awabariki sana.
Amen.